Mwanamme, mbona unakuja kuwa hivi na hivi? Ah, kule kazi nyingi, si unajua Tanzania huku ni tofauti na kule, kwa nikifika kule sijui, yaani mrorongo mzima.
Mambo mengi.
Sasa nikifikiria nyumbani tena mama ndo kashanisukumizia huku, nifanyeje? Nimekaa nimedua, nalea familia, na ili tumbo naenda nalo wapi? Mtoto wa pili saizi. Maisha mamangu pale pangu pakavutia mchuzi, naishije? Akauze utumbo wa kuku ndo tupate kula. Na hii mimi nilikuwa sitaki kuolewa, lakini mamangu alinilazimisha kuolewa. Mwaka unaofuata nikajifungua vizuri tu, Mungu ananisaidia najifungua vizuri kabisa. Yule mwanamume anaondoka tena, anarudi kwao. Ni kweli huku kuna kampuni anafanya kazi ni anasimamia, na kule pia kuna hiyo kampuni ya kule na huku ndo hiyo hiyo, kwa hili tawi lake. Kwa akikaa huku anarudishwa kule, akikaa hivyo ni mtu wa kufanya hivyo. Kwa sasa akirudi kule tayari yuko kwenye familia yake. Huku anajulikana kwamba yuko wapi? Yuko kazini tu, hana familia. Ikija familia wakija kutembea labda saa nyingine labda kuja kuona, anapelekwa sehemu ambayo ile nyumba ni ya kwa mimi na watoto. Lakini kumbe kuna nyumba nyingine alikuwa anaishi kabla ya mimi hajanioa. Sijui umenielewa hapo?
Yeah, nakuelewa.
Kwa wakija ile familia yake anawapeleka kule kwenye ile nyumba. Anakaa kule kama familia ikikaa mwezi, mimi kwangu mwezi simuoni. Atakuja tu mchana atachungulia kazi zimenibana sio nini, ataondoka. Hivyo mpaka ile familia itakavyonyanyuka kurudi kwao Kenya. Nimeishi naye mpaka mtoto anatimiza miaka 2 kwenda 3. Namuuliza, hii ndoa ya miaka 3, miaka 4 ya yule mtoto na huyu miaka 3, miaka 7. Haya maisha tunaishi hivi, kuna kitu gani unanificha hapa, siri gani ambayo wewe ukiondoka hapa unaenda ukawa na mwaka mzima. Ukitoka, yani sielewi haya maisha. Hebu niweke wazi kwa sababu nahisi kama kuna kitu sintofahamu kwangu. Niambie. Mimi ni mke wako, nilikubali kuwa mke wako. Niambie basi hapa ni kitu gani tunafichana. Akaniambia hapana, mimi hakuna kitu chochote ninachokuficha. Nikamwambia mbona wakati mwingine ningepiga simu, simu yako kule haupokei. Sasa Mungu asaidie, siku anapigiwa simu pale nyumbani tupo wote, video call, mtoto kalazwa, yuko ICU na mkewe. Kwa hiyo ikabidi achukue ndege ya mchana aondoke. Kuondoka sana mtoto anaumwa. Na yeye anasema kwamba hana mtoto, hawa ndo watoto wake wa kwanza na wa mwisho ndo hawa wawili. Sasa anasema huyu mtoto wa dadangu anaumwa sijui nini, yuko ICU, kwa hiyo naomba niende, tutawasiliana ofisini, nishawachia maagizo, utakuwa unaenda kuchukua pay. Unajua kuna wakati mwingine mtu anaweza akakwambia kitu rahisi rahisi alafu haujui kwamba ni muda gani kinakuumiza.
Yeah, sure.
Nikamwambia una uhakika Grace unachoongea? Kwamba mimi niende kazini kwako nikachukue pesa matumizi, wewe unaondoka? Ndio. Nikamwambia anyway, mshahara unapitia kwenye akaunti? Naomba namba yako ya siri, acha kadi yako hapo. Akaniambia hivyo vitu ni personal, siwezi kukuachia. Hivi mimi ni mke wako? Suli hapa kwenye shida na raha. Sasa kwa nini hivi vitu hutaki kunipa? Yaani hutaki kunipa. Haya. Ni njia gani ambayo mimi naweza nikapata pesa ya matumizi? Yaani mara ya kwanza niteseke na saizi tena. Kwa sasa hivi unaenda kama miaka mingapi? Mara kwanza ulikaa mwaka mzima. Sasa hivi unaenda kama mwaka mingapi? Nijue. Yaani saikolojia yangu ianze kabisa kujiandaa mapema.
Niweze kujiandaa kisaikolojia.
Siwezi kukaa muda mrefu. Narudi soon. Haya. Safari njema. Kaenda. Alivyoenda ndo vitimbi, mikasa ndo ilipoanzia.
Nilijuta kwa nini kwamba mama yangu aliniambia niuliwe haraka haraka. Na ni kitu gani ambacho mama yangu kilimsukuma mpaka imefikia hatua mimi ya kuniuza, niseme sio ni kuniuza, sikunifanya kwamba niende zile sababu ambazo yeye za msingi mimi mpaka nikaolewa na yule mwanaume hazipo. Ila ni yeye na tamaa zake tu, kwamba vitenge na kanga na pesa ndogo ndogo zilikuwa zinamzuzua. Na nilimwambia unanipeleka kwenye shimo ambalo mimi sijui kama ni la moto, kama ni la matope, kama ni la mchanga au la maji marefu, kwa sababu mwanamume simjui. Akasema, oh, mwanangu, bahati haiji mara mbili. Hizi bahati au ndo mimi ndo nimebahatishwa.
Bahati au ndo umebahatishwa wewe?
Mimi ndo nimebahatishwa sasa kuingia kwenye mtego ndi. Kamwambia sawa. Kaenda wiki ya kwanza tu simu hazipokelewi, mara haipatikani. Ile namba nikipiga haipatikani kwa sababu akiwa kule siwezi kumpigia kawaida mpaka nimpigie WhatsApp.
WhatsApp.
Ina maana namba ya WhatsApp nikaona pale kwamba nimeblokiwa kwa muda. Akijisikia kuongea na mimi ndo ana unlock, tunaongea. Nikipiga mimi nikituma message imeblokiwa. Ikabidi sasa nifunge safari.
Akitaka kupigia ndo anablokua.
Aya, anablokua wenyewe wanakuambia. Nikafunga safari mpaka kwenye hiyo kampuni yao. Nikafika nikaongea na mtu, nikamsimulia pale, akanambia yule ni bosi wangu. Nenda kwenye ngazi za juu zaidi. Mimi siwezi kutoa chochote. Ila kwa bosi wetu mwingine ambao ukitaka kumuona wa chini ya yule au wa juu ya yule, huwezi kumuona leo. Uandike pale pale reception appointment kwamba unahitaji kumuona huyu mtu siku fulani na saa fulani. Nikamwambia sawa. Nikaenda nikaandika pale, nikamwambia Jumatano naomba nionane na huyu mtu. Akasema tuangalie ratiba yake. Akasema huyu ambaye ndo mkubwa wake huwezi kuonana naye, ila wa chini yake utaonana naye kwa sababu mkubwa wake atakuwa yuko safari.
Yeah.
Anaenda hapa, akasema anaenda huko kwa alikokuwa huyo. Nikamwambia sawa, naomba nionane na huyu wa chini yake. Nikamtafuta, akaamba sawa. Akaangalia ratiba, nikapangiwa naye, nikaenda siku hiyo Jumatano. Tukaongea. Nilipofika pale nikamhadisia mlolongo mzima. Akanambia, ofisini kwako ushawahi kuingia? Swali la kwanza. Nikamwambia hapana. Una miaka naye mingapi? Sababu si ile haraka haraka, kwa hiyo mimi nahesabu tu miaka 7 ya hawa watoto.
Saba ya.
Nikamwambia nina miaka 7 ya ndoa. Ndo ile ndoa iliyofungwa sijui ni nini? Nikamwambia ndio. Sawa. Anyway, kwa sasa hivi kwa haraka haraka nitakudanganya. Ila anakumbuka alitoa sijui ni 45,000 sijui ni 50,000, akanipa. Akaniambia hiki kikusaidia hapa hizi siku mbili tatu. Alafu namba yangu business card hii hapa, utanipigia kwa muda huo ili tuendelee na mengine na mengine. Sasa najiuliza tuendelee na mengine yapi sasa ambao yani wewe unataka kunipa issue gani? Mimi nimekuja hapa ili unisaidie kwamba mume wangu kuna 1 2 3. Akiwa kwao simpati kwa wakati. Labda nyinyi kwa hapa ofisini kuna namba nyingine ambayo mnaweza kufanyaje mkanisaidia. Akasema sisi hapa tunatumia tu mawasiliano ya ofisi. Kwa hiyo hiyo ni personal issue ya familia yenu. Sisi hapa ofisini haipo hivyo. Kaambia sawa. Mimi nikarudi nikachukua ile hela. Nikaanzisha kuuza maandazi ili nipate pesa ya kujikimu na wale watoto ya kula. Imeenda kama miezi 9 au 8, bwana ndo ananitafuta sasa kwenye simu. Kunitafuta sasa, baadaye anakuja ananiambia Sasa sijajua kwamba wakati anaongea na mimi alikuwa anajificha ficha, sababu nakumbuka siku anaongea na mimi mwanamke wake akampokonya ile simu, ndio huyo mke wake.
Mm. Mm.
Wewe ni nani? Mimi ni mke wake. Na wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni mke wake. Wa wapi? Nikamwambia mimi niko Tanzania, wewe ni nani na uko wapi? Kwani huyu bwana wako alikwambia yuko wapi? Nikamwambia aliniambia yuko Kenya. Basi mimi ni, akanionyesha ile ringi. Akaniambia mimi ni mke wake. Sawa. Kwa hiyo unaweza ukaanza maisha mengine tofauti na huyu mwanamume na kusema kwamba kuja huko Tanzania hiyo sahau. Nikamwambia ni sahau. Yaani sijakuelewa kwamba huyo, yani kwamba amekuja huko ameoa au imekuwaje. Akaniambia kwamba mimi huyu mwanamume na miaka naye 15. Ni mume wangu wa ndoa na tuna watoto 4.
Du. Hey. Hey. Hatari. Mm. Hapo ulichoka. Ulichoka moyo, maini mpaka figo.
Yani sijui
Ulikuwa na nguvu kwanza?
yani kwanza hata yani nahisi tu yani nimekuja kutamaki 4 na wale 15
Alikuwa na watoto naye wangapi? Ameishi naye miaka mingapi? Wakati una miaka naye mingapi?
na miaka 7.
Hapo lazima uchoke. Lazima uchoke.
Yani jamani, haya mambo yasikieni tu kwa wenzenu hivi tunavyosimulia.
Mm.
Haki ya Mungu yani yasikieni tu kwamba mtu anasimulia tu hivi kwamba anayasimulia hapa hivi na unayasikia.
Mm.
Usiombe yakukute.
Mm. Mm-hmm. Sasa ikawaje baada ya kujua hilo?
Sija yani, Mungu. Kiukweli kwa muda ule yani sikuweza kupata chochote. Faraja yangu ni watoto wangu. Kwamba sorry. Faraja yangu ni watoto wangu kwamba walinikuta siwezi kufanya chochote. Wakaniongelesha mama hiki, mama hiki. Sababu yule mwingine tayari ashakuwa na miaka 5 kwenda 6 anajielewa.
Mm.
Akanichukulia maji, akaniletea nikanywa, nikarudisha tu ile hali ya upole.
Mm.
Tukawa tunaendelea.
Endelea, nakusikia.
Sikufikiria kama yule mwanamume angeweza kunifanyia vile au kwamba nilikuwa nawaza kusudio lake ni nini mpaka imefikia hatua ile. Nia yake sasa ilikuwa yani sijaelewa mpaka kipindi ambacho nakuja mimi sasa kumpata tena kwenye simu kumuuliza, akasema mimi ni kweli. Kwanza kuna muda alikataa, akasema tu oh, yule ni binamu yangu.
Mm.
Lakini baadaye akaja akakubali kweli mimi na familia, nimeoa na familia yangu. Sasa ilikuwaje mpaka ukaja kwetu kuja kunioa? Akasema nilikupenda tu, nilishindwa kukuambia ukweli. Sababu ningekwambia ukweli usingekubali. Sasa nisingekubali. Huoni kama umeniumiza au huoni kama umeumiza familia yako?
Mm.
Kwa sababu hiki kitendo ambacho ulichotufanyia ni cha kinyama. Leo umenifanyia mimi hivi, je, kesho kimfanyia huyo mkubwa? Kwa hiyo sasa una mpango gani wa kurudi huku Tanzania na watoto wako? Hiyo tena hiyo akaniambia kwamba kurudi majaliwa, lakini mimi mkataba wangu umeshaisha, siwezi kufanyaje kurudi. Nikaambia watoto wako, akasema lea, nitakuwa natuma matumizi. Kaambia hicho kitu ambacho hakiwezekani, hao watoto ni wadogo.
Mm.
Ilifikia muda sasa shilingi 100 ndani kwangu naitafuta.
Ipige tochi mpaka basi. Pige tochi. Pige sana tochi. 100 tu.
100.
Naitafuta balaa.
Naishije? Na unaomba, yani una ile mtu akikupigia, yani akikupigia tu simu kosa. Sijala watoto wangu. Ina maana
Matatizo unalia kila wakati.
mtu asikupigie simu. Sawa. Mtu anaweza kukutumia 5,000, unakula siku moja tu na watoto imeisha. Nyumbani saa nyingine luku imeisha. Unanunua na nini? Mtoto anataka kulala, mbu ndani, unafanyaje? Iwe, yani kuna muda mpaka kwa watu ambao wanafahamu nilikuwa naomba sana barabarani. Mwenye 200, mwenye 100. Lakini mtu akija akinikuta jumba limenona na fence na kila kitu, unaendaje kuomba barabarani na nyumba nzuri hivi? Lakini hawajui maumivu ninayopitia. Mwanamume kunikimbia na watoto ambaye wa nchi nyingine, bora hata angekuwa wa hapa hapa kusema hapa namfuata sehemu alipo, nambwagia watoto wake narudi. Au huko Kenya naenda kumtafutia wapi?
Shughuli.
Na
Naanzia wapi?
nikifikiria mamangu mgonjwa, na yeye ndo alosababisha mimi mpaka nimeingia kwenye haya matatizo. Nipo njia panda, sijui niende kushoto, sijui niende kulia.
Au ende kulia.
Sijamwambia mamangu hata siku moja misukosuko yote ninayopitia. Siku na sasa nimesema huu mzigo sasa nimechoka, naenda kutua kumwambia. Nilishindwa, nilishia njiani nikarudi. Nitamuua Mama Grace. Haya, mpaka sasa hivi maisha ninayoishi sasa hivi. Na hii yote wanasemaga kitu kikitokea kwenye familia, sijajuaga ni kweli au si kweli, ila wanasemaga kitu kikitokea kwenye familia basi kuna mtu katika vile vitu chembe chembe fulani, kuna mtu atakuja kuishi kwenye hayo maisha. Mimi mpaka nimefika hapa na nilikuwa sitaki kuolewa kwa sababu moja kuu kwenye maisha yangu. Nilikuwa sitaki kuolewa kwa sababu niliona babangu akimnyanyasa mamangu.
Okay.
Na ndio maana nilisema mama alinilazimisha kufanyaje kuolewa. Kwa nini nilikataa kuolewa? Babangu alikuwa anamnyanyasa mamangu. Anamnyanyasa kivipi? Kwamba analewa pombe, wakati mwingine alikuwa anamletea wanawake mpaka ndani, anamtoa. Mwisho wa siku sisi tunalala nje, analala ndani na yule mwanamke. Kwa hiyo ile hali ilinipelekea, iliniharibu kisaikolojia. Nilisema sitaki kufanyaje? Kuolewa. Na mpaka naingia kwenye ndoa nalia kwa sababu naamini kabisa mimi nitaenda kuteseka. Na ni kweli ndo alionikuta ni haya.
Pole sana
Asante.
Angel. Mtu uliyemwamini
Anakuumiza.
anakuumiza. Haya, mtazamaji, umesikia hiyo ni story ya Angel ambayo imesimuliwa na Eliza, namna ambavyo hiyo ni story ya Eliza, kumradhi, story ya Eliza ambayo story ya Angel ya Grace.
Grace.
Angel ametokea wapi tena jamani? Ni story ya Grace ambayo imesimuliwa na Eliza Ndauka kwa namna ambavyo ameonyesha upendo wa dhati, lakini akiamini ni mumewe, kumbe bwana alishaoaga zamani miaka 15 iliyopita huko. Na kama haitoshi, ana watoto 4. Can you imagine? Hebu vaa uhusika afu ni wewe, ungefanya nini?
Tupa komenti yako hapo, au sio? Mimi ni Kaka G, nilikuwa naye Elizabeth Ndauka katika Talk with Kaka G Simulizi hapa Mawanja Online. Asante sana kutazama. Sisi tunakupenda sana wewe. Bye bye.
Tanita.